Kwa majina ni Hawa. Na hii Kenya tumekuwa tukipangwa for so long, kwa hizo miaka mingi zenye zimeanza tangu dunia iumbwe, tumekuwa tukipangwa na Wakikuyu sana. Leo watu wa Mlima poleni sana na Wagwara kidogo, na mnisamee ama niwafanyie ile kitu. Hii Kenya mmekuwa mkitupanga sana, lakini this time mumetupanga mpaka mkatupatia Kasongo Kaongo ambaye yeye ndo king of abductor. Uchumi iko mbaya, watoto wa watu wanauliwa, nao viongozi bado ndo wanasema vijana ndo viongozi wa kesho, na wao ndo wanachangia kwa kutumaliza. So unamaliza kiongozi wa kesho aje? Sasa watu wa mlima venye mmekuwa mkitupanga sana, this time mmetupatia kiongozi mbaya ambaye hafai. So this time nyi pia mtulie tuwapange, si ndo tunawapatia formation. This time pia sisi hatupangwingwi. Mmekuwa mkisema nyi ndo mnapangana. This time pia sisi hatupangwingwi, mtulie tuwapange. Hadi huo Matiang'i mwenye tulikuwa tumeanza kusupport, nimeanza kumfuatilia polepole, niko karibu kumreject juu kuna takataka alifanya hapo nyuma na nimefuatilia nikapata. So formation yote yenye tutaweka nyi watu wa mlima mkubaliane nayo. This same round tunataka Kenya mpya, Kenya ambao ni revolution, Kenya ambao mwananchi yoyote atakuwa anasikia vizuri hadi ule mwenye ako chini. Na tunataka viongozi bora wenye wanajua Kenya wanafanya wakiingia kwa serikali, si kutudanganya hapa na maneno matamu, alafu tukichawachagua muende hapo mnasahau kazi yenye tuliwapatia mfanye. So watu wa mlima this time murelax, mcheze chini tuwapange. Mumetupanga sana na mwishowe mkatupanga vibaya. So Raila Amolo Odinga Mr. AU, leo sitatumia jina AU juu umepoteza hiyo kitu. Pole sana anko. Hii Kenya umechezwa miaka mingi na tumeona uongozi ya Kasongo Kaongo iendelee vizuri. Vijana kati ya miaka yangu kwenda chini na 30 wanauliwa at a tender age, wanauliwa mapema, na hatutaki huyu Kasongo Kaongo endelee kukaa na sisi. Na kibahati mbaya, na hii nataki kufikia Raila, kibahati mbaya kama utaungana na Kasongo Kaongo hatutakuwa na jawabu, lakini mtaenda wote nyumbani. Sahi Kenya penye tumefika hatutaki umafi. Tunataka uongozi yenye itasaidia kila mtu. Hatutaki umafi na kumechemka kila mahali na hatutaki ujinga. Kwa hivyo wewe ukikuja Kenya, sijui kama ushakuja, usiungane na Kasongo Kaongo. Ukiungana naye mnaenda wote nyumbani. Kenya unaweza fanya sasa ni usimame president, tutakupatia. Nimeshaongea na mandungu zangu,
Mandugu.
Mandugu zangu kutoka Mlima wakaniambia juu wamechoka na Kasongo Kaongo, Raila ukisimama atakupatia. So Raila, tunangoja tu sauti yako uongeleshe kila mtu vizuri na uruke huo mwenzako amefanya vibaya. So Kasongo Kaongo, tumechoka na wewe na time yako imeisha. Time yako ya kuisha imefika. So Wakenya 2027 ikifika, mpige kura vizuri, usipige tu kura na feelings. Wakikuyu muache feelings. Unaona penye feelings sasa imetuweka mahali pabaya. Piga kura ukitumia akili, sio sehemu nyeti yako. Upige kura ukitumia akili, sio kasusu yako. Tunataka uongozi bora hapa, hakuna cha kutumia matako, ni akili. Na kama hujui kiongozi mwenye alikuwa na perform, uende consult, ende ulize wazee, ufanye research nini nini. Usipige tu kura juu kura inapigwa. Na Wajaluo mupige kura, hii maneno ya kila saa gini wasekao gini wasechietho gini wasechietho ishe. Mupige kura kwa wingi. Na because of time sitaendelea, nitaachia.